Hello friends, karibuni tuandae mseto mchanganyiko wa maharage pamoja na mchele. Huu mchanganyiko huwa unakuwa mtamu sana. Kwa hiyo nitakuwa na maharage niliyochemsha kikombe kimoja, zile measuring cups. Nitakuwa na karoti ya size ya kati, nimeikwangua ndogo ndogo kama unavyoona hapo. Nitakuwa na mchele wa basmati nimetumia vikombe viwili, zile measuring cups. Unaweza kutumia mchele wa aina yoyote, lakini nina hoho ya size ya kati nimeikatakata. Nitakuwa na nyanya iliyoiva moja, nitakuwa na vitunguu vidogo vya size ya kati namaanisha viwili, na nitakuwa na mafuta vijiko vitatu mpaka vinne vya vyakula. Nitakuwa na mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja, nitakuwa na soya sauce vijiko viwili, na nitakuwa na giligilani ya unga kijiko kimoja, garam masala kijiko kimoja, na chumvi utaweka kiasi chako. Kwenye sufuria nitaweka mafuta, yakishapata moto nitaweka vitunguu vyangu na utavikaanga vizuri, visiungue, vibadilike tu, yani vinyauke, ndio vinakuwa kidogo na ladha nzuri. Visiungue vikawa golden brown sana, vitapoteza ile ladha. Kwa hiyo utavikaanga mpaka uhakikishe vimeiva vizuri. Vitunguu vikishaiva kama hivyo, vyangu vilianza kuungua kidogo, nitaweka carrot, nazo nitazikaanga vizuri mpaka zichanganyikane vizuri na vitunguu, nazo ziwe zimeshaanza kuiva. Yaani hiki chakula ni kitamu sana kwa sababu kuna mboga humo humo, huhangaiki kwanza kupika mboga nyingine pembeni. Na maana inaitwa mseto, wengine wanaita mboga mumo. Kwa hiyo unaweza ukajaribu nyumbani, wafurahishe familia, lakini pia ni rahisi kama unavyoona na mahitaji yake mengi yako nyumbani. Kwa hiyo utakaanga mpaka uhakikishe sasa hizi karoti zako zimeiva vizuri, utaendelea na process nyingine. Karoti zikishakuwa zimeiva, tutaweka nyanya na utazipika nyanya zako kuhakikisha zimelainika kabisa, zisiwe na yale mabonge mabonge, kwa sababu yakitokezea kwenye wali wetu hayaleti picha nzuri. Kwa hiyo hakikisha nyanya zinaiva vizuri kabisa kabla ya kuendelea na process nyingine. Kama mnavyoona hapa nyanya zangu zimeiva na zimekuwa uji uji kabisa. Nitaweka kitunguu saumu na tangawizi. Nilishaweka video ya jinsi ya kutengeneza kitunguu saumu na tangawizi. Mwingine akatauliza mbona hicho cha njano? Hiki ni kitunguu saumu na tangawizi chenye manjano. Kwa hiyo utaweka, utakoroga vizuri na uhakikishe kitunguu saumu na tangawizi kimechanganyikana na huo mchanganyiko wa nyanya na viungo vingine vilivyomo humo ndani. Kisha nitafata kuweka zile spice zangu pamoja na chumvi. Nilipima kijiko cha chakula kikiwa flat, hakijajaa kabisa. Na baada ya kuweka spices na kuzikoroga zikachanganyika vizuri, nitaweka yale maharage yangu yaliyoiva. Nilisema nimetumia kikombe kimoja. Nitachanganya vizuri mpaka yachanganyike na viungo vyangu vyote, na kisha nitafuata maji. Lakini hapa kwenye maji, kama una mchuzi wa nyama utapata ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasubstitute baada ya kuweka maji kama mimi ninavyoweka, ukaweka mchuzi wa nyama. Kisha nitafuata maji, nimetumia vikombe vinne, ina maana nimetumia mchele viwili, maji nimepima vile vile vikombe vinne. Kwa kama utatumia supu ya nyama pia utaweka vikombe vinne kwa vikombe viwili vya mchele. Baada ya hapo nitafuata vikombe vyangu viwili vya mchele na nitaweka moto mdogo mdogo mpaka pale wali wangu utakavyoiva vizuri. Nilisahau soya sauce. Mchele wangu ukishachemka nitaweka soya sauce, nimepima vijiko viwili vya chakula na nitaacha uchemke. Kwa hiyo mwanzoni unaweka moto mwingi kidogo. Ikishachemka tu punguza moto. Mchele wangu umeshakaukia vizuri kama unavyoona hapo. Nitaugeuza na mchele ili uive vizuri na usikatike katike, hata kama ni basmati hutaki kuwa unaugeuza geuza. Na unapopika kwenye gesi natakiwa kuwa makini kwa sababu gesi ina tabia ya kuunguza chini alafu juu unachemka. Kwa hiyo mwanzoni pale unapopika weka moto at least mkubwa mkubwa kidogo, lakini ukishaona vimechemka tu punguza. Mi huwa ndo nafanya hivyo na wala huwa siunguzi kwenye gesi. Lakini ukitaka kuweka moto mwingi kuanzia mwanzo mpaka mwishoni lazima uunguze. Kwa hiyo hapo nilimalizia na hoho kama utapenda. Wali wetu upo tayari kama mnavyoona unavutia na ni mtamu sana. Unaweza kuenjoy hivyo hivyo, unaweza ukaenjoy labda ukitaka roast pembeni la nyama, maini, ni wewe tu. Enjoy and bye.